Akizungumza katika sherehe ya siku ya wakulima wa mboga mboga Unguja iliyofanyika katika eneo la kilimo Bambe Matora wilaya ya Kati, amesema bado wakulima hawafuati mifumo sahihi ya uzalishaji wa mazao. Amesema serikali inaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kusaidia wakulima kuhimili soko la bidhaa kwa muda mrefu.
Kwanza tumeongeza uzalishaji wa mboga mboga. Nafikiri mnakumbuka Zanzibar tulikuwa tunazalisha mboga, ni kweli, lakini zilikuwa chache sana. Kwa takwimu za mwaka jana uzalishaji umefikia tani 27,000 za mboga kwa Zanzibar. Kwa hiyo hii iko ndani ya mipango ya serikali na muone kwamba ni juhudi ambazo zinaendelea kufanywa kuhakikisha kwamba tunashajiisha badiliko hili la kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara.
Mkuu wa taasisi inayosimamia kilimo cha maua na mboga mboga Tanzania TAHA, Halfan Mrisho, amesema wanasaidia kutoa elimu na huduma mbalimbali kwa wakulima ambao wameanza kubadilika kwa kufuata taratibu sahihi za kilimo.
Tunaogopa mkulima kuandaa mbegu kabla hajatayarisha shamba. Tunataka mkulima wetu sisi aanze sheria namba 1 ya kilimo cha mazao ya mboga na matunda.
Wakulima wa mboga mboga wa wilaya ya Unguja walitembelea shamba darasa la kilimo cha pilipili boga la Himidi Muhidini ambaye amesema shamba lake linamuingizia kipato cha zaidi ya shilingi milioni 6 kwa kila muda wa miezi mitatu.
Changamoto kwa kweli kubwa ni elimu, pamoja na kwamba TAHA elimu wanatupa, lakini haijafikia pale inapotakiwa hasa. Kwa hiyo wanajitahidi kutupa elimu hiyo ambayo tunaipata tunaitumia. Changamoto nyingine kubwa zaidi kama nilivyomueleza mheshimiwa pale kwamba eneo nililokuwa nalo ni eneo la bonde yani. Kwa hiyo linakuwa linaingia maji haraka, ikinyesha mvua kubwa kidogo inakuwa ni mtihani. Ila nilimwambia kwamba na eneo lile jingine ambalo liko mbali na hapa kidogo, ambalo ni kubwa na liko juu.
Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.